Ukiwa bado mgeni sana, tulimaliza kula chakula kile cha futari pale Ikulu, uliandaa futari, ukasema natamani tuendelee kukusanyika hivi, lakini natamani siku moja tukae wanawake watupu tuzungumze mambo yetu. Nikaanza kuwaza sijui utafanyaje, lakini leo umeweza. Jamani, Mungu akubariki na tumpigie makofi sana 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 sana. Wakati nataka kuingia kwenye ubunge 2005, kuna mtu akaniambia usimwambie mtu yoyote kwamba unataka kugombea ubunge. Nikasema nisipomwambia itakuwaje? Mwingine akasema inabidi upate ushauri kutoka kwa watu wengine wenye uzoefu. Nikaanza kwa mtu wa kwanza, ukiacha ndugu na jamaa, watu wengine, mimi nimewaza nataka niende nikagombee ubunge. Yaani yule mtu wa kwanza alinifanya nilie siku nzima. Akaniambia, mama mtu mzima, akaniambia mwanangu, umesemaje? Nyamaza, usizungumze tena hilo jambo. Nikasema kwa nini? Akaniambia hata ufanyeje huwezi kupata, wewe una hela wewe. Akanishikia hivi, wewe una hela. Yaani akanisemea maneno ya kunitisha. Nililia siku nzima kwamba sasa mimi ile dhamira yangu iliyoko moyoni basi. Lakini nikasema ngoja niende kwa mtu wa pili. Nikaenda kwa mtu wa pili, akaniambia hayo mawazo ni mazuri, piga magoti nikuombee. Mmenielewa jamani? Yaani ukiamua chukua hatua. Jambo lingine sasa, pamoja na yote, ukiamua na ukasema hii nafasi nataka kuigombea, na unaenda kugombea na watu gani? Je, wapiga kura wako ni kina nani? Mazingira yao yakoje? Ni lazima ujiweke katika mazingira yale ambayo unaamini wapiga kura wako ndio wanayoyapenda. Amezungumza hapa, ukivaa, mimi nilikuja, Lucia Shahidi alikuwepo mwenyekiti wangu wa wilaya, nikuja nimepiga jinsi, alafu kucha nimezichonga, yani ndefu, alafu nimezipaka rangi ya bendera ya taifa kucha, nakumbuka, alafu kanga zinakaa kwenye gari. Nafika yule mama, nimeingia pale panakaa mbuzi, hapa sebule, hapa chumba cha kulala, hapa jiko na magara. Kwa hiyo jiko mtoto wake anapika, mimi nimekaa sebuleni namuomba kura, ugali unanukia wawele, nataka sasa. Nikajigundua mama yule nikiongea naye ananitazama kucha, kila nikiongea nikasema hapa nitakosa nini? Kura. Maregeyana. Nikasema hapa nitakosa nini? Kura. Kutoa kucha siwezi. Nilichofanya akili ilichange pale pale. Nikasema hapa nitasubiri ugali nile kwanza ili wajue mimi ni mwenzao. Kina mama oye! Anaangalia kucha zina bendera ya taifa, mimi nasubiri ugali wake. Amekuja mtoto akatoka akaanza kuvunja vidole. Nikamwambia huo ugali uliopika uko wapi? Akamtazama mama yake. Mwishowe mama akasema unajua na mboga zenyewe sio nzuri. Nikamwambia kama kwako sio nzuri na mimi zitakuwa sio nzuri. Kama kwako ni nzuri na mimi ni nzuri. Kwa hiyo lete ugali tule. Nikaa nakula na kucha zangu za bendera ya nini? Ya taifa. Mama yule alinipenda mpaka alivyoenda kaburini. CCM oye!